Yes, mambo vipi mwana Bongopod? Mimi naitwa Emma Tris, niko na
German the honest voice, known personal with a unique voice. Yeah.
bana, tuko hapa kukuletea zile story zote ambazo zimehappen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile story zote ambazo tumeona zimetrend sana huko na watu wengi sana wameziongelea. So kwanza vipi?
Ah, fresh mwanangu, nyama upo?
Unyama ni mwingi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona vitu vingi sana vinatokea. Of course hawa ni baadhi ya watu ambao tumekuwa tukiwafuatilia siku zote kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona kuna vitu vina trend trend sasa hivi mwezi mtukufu, wewe kwa upande wako unachukuliaje?
Mimi nachukulia najua ni kawaida kwa sababu sawa ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa Kwaresma, lakini kila mtu tunasema ana njia yake ya kuabudu.
Yeah.
Umeelewa? Kuna mwingine ambaye asifuatilia, anaona ni kawaida tu, ana uwezo wa kuposti chochote ambacho yeye anajisikia kuposti. Umeelewa? Lakini sidhani kwamba tukiwa kwenye mwezi huu basi huruhusiwi kuposti. Kuna namna ya kuposti. Lakini ukiposti kitu kizuri ambacho jamii itakielewa, jamii itakipokea na kuwafundisha, ni vizuri.
Okay.
Mtu hawezi kuzuia kuposti kitu kwa sababu ya labda mwezi huu ambao tupo kwa ajili ya kunanilia, tunasema ni unapofunga ni kujiandaa kumpokea au ni kufanya nini?
Unapofunga unakuwa kwanza umejiandaa vizuri, lakini pia umeachana na yale yote ambayo tuseme ni mabaya. Kwa hiyo tunampokea Mwenyezi Mungu, tunaishi yale ambayo alitufundisha tuyaishi.
Ehe. Ndio hivyo sasa.
Okay, bwana, story kubwa siku ya leo of course kutoka kwa Roma Mkatoliki.
Roma, Zimbabwe.
Na kwenda yes.
Bwana Roma kafanya nini tena? Maana kijana huyu anajuaga kuchangamsha sana Instagram. Asikwambie mtu bwana.
Yes, na siku hizi amekuja
Akiamua kusimama anasimama, upinde huwezi kupinda.
sasa yeye siku hizi amekuja na utaratibu wake wa kuandika maoni yake, maoni tofauti tofauti kuhusiana na industry, anaweza kaongelea labda mambo ya kijamii. So siku ya leo bana, kwenye Instagram nimepita kwenye page ya kwake Roma, of course ameongelea swala zima la wasanii kumiliki home studio. Yani unakuta msanii siku hizi wasanii wameendelea, hela zimekuwa nyingi, wanafanya uwekezaji, so kuna ile situation labda kwamba labda inatokea labda zile mishemishe za kwenda studio, watu siku hizi wanataka kuzipunguza. Mtu anatoka labda, mtu anakaa labda kwa mfano Tabata, studio iko Mikocheni, kwa unakuta mtu anatumia muda wake mrefu kutoka hapa mpaka Mikocheni. Wasanii wengi sasa hivi wamejitengenezea kwamba majumba wanayokuwa wanakaa, wana select nyumba moja au chumba kimoja kinakuwa studio. Si umeona eh? Kwa hiyo sasa Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa mchango wake, mawazo kuhusiana na hizi home studio, kwa sababu yeye ni msanii mkongwe na alishapita huko zamani, muziki anaujua vizuri.
Yeah.
Roma ameandika hivi: ongezeko la home studio za wasanii wetu lina faida, but kwa namna fulani lina athiri tasnia kwa kushindwa kupata nyimbo bora nyingi nowadays. Iko hivi, zamani studio zilikuwa chache na wasanii hawakuwa na studio majumbani kwao, hivyo ililazimu ukitaka kufanya beats au kurekod ngoma ni ufunge safari kuifuata studio ilipo.
Okay.
Hii ilisaidia sana wasanii kukutana na kuonana mara kwa mara na kusaidiana ideas, kutengeneza wimbo bora. Pia ilifanya kuwe na kolabo nyingi za wasanii tofauti tofauti. Akaenda mbali Roma na kusema, lakini kubwa ni ile mindset. Kitengo cha kusafiri Mwanza tu Dar kuja kurekodi au kuchukua tu beats au kutembea Kimara tu Masaki alafu rudi home ukajifue. Hii ilitupa hasira ya kufanya kitu bora. Plus mistari ushaimeza sana na umezoea beat, siku ya vocal lazima uue. Nowadays studio ziko home, unapata idea ngoma usiku, unaamka hapo hapo unamuita producer, unarekodi. Wengine wanajirekodi wenyewe, hata upati muda wa kuandika, kuizoea beat, flow, melody, yani unachapa tu, mixing faster faster, una export mzigo, una release asubuhi. Yani kwa upande wake Roma ameamua kusema hivi bwana, siku hizi bwana watu wamekuwa ampata idea tu usiku, ameingia studio, saa nyingine anajitengenezea yeye mwenyewe, asubuhi ameexport mzigo huo unaenda. Ngoma zimekuwa hazina Umeona?
Hazina vitu vingi, hazina mionjo mingi. Lakini tukizungumzia upande wa kuwa na home studio, si kitu kibaya. Tunaona kuna baadhi ya wasanii pia hata nje wana home studio. Na mimi nadhani ameongelea kwa sababu ya Diamond Platnumz. Maana hivi karibuni Diamond alionyesha home studio yake ni nzuri, ni kubwa. Umeelewa? Lakini ukiangalia yule ameshazunguka nchi nyingi. Kwa hiyo anakuwa anaelewa labda faida ya home studio ni nini, hasara ya home studio ni nini. Na ukiangalia yule ana home studio yake, lakini producers anawaita. Mtu anakuja labda Esto Keys, labda sijui Aba, labda nani. Bwana mimi na kazi yangu hii hapa, njoo tufanye jambo. Anakuja anafanya jambo. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu tukizungumzia labda ideas sasa hivi kwa usawa huu sio kama zamani. Zamani yes, kwamba unakutana na wasanii wengi walikuwa bado wanajitafuta. Na unakutana na wasanii kibao wamejaa kwenye studio ni kwa sababu walikuwa wanajitafuta. Kwa ule muda ambao wanaupata unaona wakopotezi wapi? Studio. Lakini sasa hivi watu wengi wameshajipata. Unaona kwamba mimi nikitaka kwenda studio sinapanga tu section na producer nitaenda. Umeelewa? Sijui nikitaka kufanya nini, napanga tu session na producer nitafanya.
Sasa Roma akuandika kwa ubaya kwa sababu mwanzoni alivyoanza alisema tu wasanii, ongezeko la home studio za wasanii wetu lina faida, akaweka na tiki kabisa. Yeye amepitisha, yani no doubt, yani no doubt. Wasanii wengi hata ukifuatilia sasa hivi wasanii wengi hata kwenye nyumba zao tu, yani vyumba wanapolala mtu kaeka yake nini pale nini fresh. Yani lina, ila kaenda mbali amesema yani sasa hivi yani watakuwa wakutani kutani pale wasanii, yani ile kama makorabo yeah.
Ndo hapo nilikuwa nasema, sasa hivi si kama zamani. Wewe ushawahi kwenda studio yoyote?
Mimi nimehudhuria studio
Katika kuhudhuria studio, wasanii wangapi umekutana nao?
siku hiyo, nilikuwa siku Mikocheni, ilikuwa hivi kwenye ofisi ya producer mmoja. Sasa hivi ameshatoka pale, lakini alikuwa na msanii wake mkubwa, alafu alikuwa na vijana wako mule ndani, of course kama watu watano hivi, ila mziki wa tofauti, wengine walikuwa wanaimba R&B, wengine walikuwa wanaimba singeli, wengine walikuwa wanaimba bongo, yani hivyo, yani wanaimba nini.
Hao ni wasanii wakubwa au
Msanii mkubwa alikuwa ni mmoja wa kike, ila wengine ni wasanii
wa chini ambao ndo wanaanza?
kuna mwingine yuko katikati, yani hapa anajulikana fresh, lakini sasa hajafika kwenye ile level ya ukubwa.
Hapo anajulikana fresh, lakini bado anaenda kule kuendelea kupata nini? Kuzitafuta connection. Unajua mtu ukishajipata huwezi kujisumbua tena kwenda sijui sehemu fulani, sijui sehemu fulani. Umeelewa?
Sasa
Sasa hivi Diamond hawezi kusema eti hata kama asingekuwa labda sio Diamond peke yake. Hata watu wengine kina Mario. Mario mara nyingi anashinda kwa Haba. Umeelewa? Kwa sababu ile ni family. Mfano sasa labda Haba angekuwa sio familia yake, angekaa nyumbani kwake. Na yeye angekuwa na rekodi nyumbani kwake. Yaani kwa sababu gani? Tayari kashajipata. Zamani ndio maana narudi tena nyuma kwamba zamani sisi sio kama sasa hivi. Yaani mtu anaona kwamba umeshajipata, haina haja tena kurundikana.
kwamba unataka kumaanisha kwamba yani kipindi cha nyuma walivyokuwa wanaimba labda wanavyoanza wakina Roma, ilikuwa lazima waende Tongo Record.
Ndio.
Yani kuna muda yani nafika kwamba kuna producer yetu fulani ana ofisi yake, tukienda pale na ni lazima, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa wasanii wa hip hop wana mastudio yao, unajua kwamba kuna producer fulani tunajua P-Funk, wakienda kwa P-Funk pale wakikutana pale basi fresh wanajazana wanakuwa wengi. Ile ilikuwa kwa sababu nini? Tunasema wanataka kumaanisha kwamba ilikuwa ufinyu wa uwekezaji wa maproducer. Yani ilikuwa kwamba studio ziko chache, kwa lazima mtaenda kukutana. Unamaanisha hivyo?
Mimi nilichokuwa namaanisha inaweza zote yote ikawa ni point, lakini kikubwa ni kwamba nilikuwa namaanisha ni hivi kwamba zamani walikuwa wanakutana kwenye studio moja ni kwa sababu wote walikuwa wanajitafuta. Kwa mtu anaona nimeandika kitu changu sina imani nacho, nikienda kule mimi nitakifanya nini? Nitakiweka sawa. Nitapata ideas nyingi tofauti. Lakini tunaona tayari watu wasanii hawa wameshakuwa viral. Hawawezi tena kukutana. Ndio maana nikakuuliza swali. Kwa sasa hivi umepitia studio ngapi ambazo wewe umeenda na umekutana na wasanii wakubwa wakiwa wamekaa tu sehemu moja, zaidi ya kusubiri siku Labda tutunge nyimbo ya pamoja ndio unawakuta wote.
Okay. Siku hizi wamekuwa na utaratibu mwingine kidogo. Unakuta producer labda tuseme kama S2Kizzy. Kama yani tuongee kwa S2Kizzy. Amekuwa mara zote sio mtu ambaye tuseme utamkuta sehemu fulani tu. Mna jambo lenu kama mko wasanii wawili watatu wanne, mnaweza mkakodi apartment. Wanaenda apartment siku hizi. Studio session unakuta mnabook apartment yenu, S2Kizzy anaingia pale, mnafanya kazi yenu, mmemaliza, mmecheza, mmeondoka. Tumeona pia hata nimefuatilia hizi studio sessions za Diamond, amekuwa akipost kwenye ukurasa wake wa YouTube pale. Anapost YouTube channel yake. Sasa akawa nimeona mapose wanavo nani, niliona ile enjoy, niliona nini. Wako wasanii wengi wengi, lakini kwenye studio ya nani? Ya Diamond walikuwa wako wengi. So wapo wana, ila wakitaka kushirikiana. Sasa ile kuna Roma kaongelea upande wake. Sasa yani mbona sasa hivi yani imezidi yani. Unajua Diamond sasa hivi basi hatuwezi kumkuta tena kwenye baadhi ya mastudio ya watu. Hatuwezi kumkuta mtu kama Alikiba kwenye baadhi ya mastudio ya watu. Huwezi kumkuta sasa hivi Nandy kwenye baadhi ya mastudio. Yani watakuwa sasa hawa ni wakufuatwa.
Sasa mtu ana home studio yake.
Sasa tunawanyima wadogo fursa, wanajifunzia wapi? Yani sasa hivi kipindi hiko wanaenda kwenye mastudio ya watu huko, kuna vijana walikuwepo pale wanakaa kidogo nyuma wanasikiza blaza anaimbaje huyu blaza anafanyaje.
Ukisema
Fursa sasa hivi hata wadogo watakuwa haipati tena kwa sababu hawawezi kukutana.
6 ukisema kwamba atajifunzia wapi, sasa hivi mambo ni digital. Mambo sasa hivi ni digital.
Kuna zile experience tu. Mimi nimeingia, yani sikia, mimi sikia, nimeingia studio nimekukuta wewe.
Experience sasa hivi ukiangalia.
Ni mtu ambaye nakufahamu nafanya vizuri, ni mkubwa, si ndio? Nimekuona pale, najua blaza amekuja hadi studio hapa na anakaa kidogo anamsikiliza blaza anaimba anafanyaje, unajisikia vizuri. Wewe ndo yani underground, kumbuka studio una sio tunaelewana. Sikuoni sasa hata kama nikiwa nakuangalia kila siku wewe kwenye YouTube yako nini, yani sikuoni. Zamani hata Diamond mwenyewe nahisi alikuwa akiingia studio akiona kina Alikiba alikuwa ana enjoy. Kwa hiyo sasa
Kuna wasanii wengine wanataka mambo yaende haraka haraka. Na kweli kwenye kutoa wanatoa boko. Lakini sio kwamba ukisema kwamba eti home studio ndo zinatoa boko, hapana. Hata ukienda kwenye studio zenyewe mtu akiamua kutoa boko anatoa boko. Umeelewa? Wasanii mbona ni wengi wameenda kwenye mastudio wanaimba, nyimbo zinasikika leo kesho za. Lakini ukiangalia kuna wasanii wengine nyimbo zao mpaka sasa hivi bado zipo. Dulla Makabila ana home studio. Sengeli zake zote Dulla Makabila kabla ya kuanza, baada ya kukua kuwa, alikuwa anapiga home studio. Nakumbuka nilienda kufanya naye interview 2021. Nilimkuta kwake, nyumbani kwake, ana vifaa vyote vya studio. Anakuambia kabisa, "Oh mwanangu, mimi huku ndo narekodi vitu vyangu." Lakini mwangalie mpaka sasa hivi kuna sengeli yake yoyote ambayo ukipigiwa wewe sasa hivi ucheze?
always utacheza tu, yani labda utacheza
Umeona? Kwa hiyo yani inategemea na producer mwenyewe au mastering mix, sio mastering nini sijui yeye mwenyewe.
mastering, mixing.
Anavyofanya kazi yake. Akifanya kikawaida, jambo litaenda kawaida. Lakini akikaa akatuliza akili yake, kuna mambo yanaenda fresh. Kwa mimi sidhani kwamba home studio inaweza labda ikawa labda inafanya watu wasitoe ngoma nzuri au sijui kupata connection. Yeye sasa hivi Roma niulize swali. Mara ya mwisho yeye ameenda studio gani akakutana na watu wengi? Kwa sababu usiseme kwamba uende studio tu ukutane na wasanii wenzako wakubwa peke yake. Na nenda studio kutana na watu tofauti. Hata wale ambao wapo chini ambao wanakuja ni vizuri kuwasikiliza pia, wanakuwa na idea nzuri.
Kwa hiyo ndio kuniambia hapo moja kwa moja Roma yeye kamlenga nani hapo? Turudi kama ulivyosema mwanzo, ilikuwa ni dongo ile au?
Hilo ndio dongo, kwa sababu ameposti comment tunaiona. Kwani wangapi wameonyesha studio zao za nyumbani? Mpaka sasa hivi uone kwamba umechoka kuvumilia. Mwisho siku na yeye aweke studio yake nyumbani, mambo mengine yaendelee. Mambo mengine yaendelee. Au comment za watu zinasemaje?
Bwana, kwenye upande wa comment kuna comment nyingi sana. Lakini nimepita hapa bana, of course Msanii mwenzake Bando. Bando bwana, yeye amesema bado najiuliza hivi nyinyi wote mmeshapata home studio? Kaeka emoji pale, yani amevalia mawani, mmepata home studio? Hivi haraka haraka nitajia hata wasanii wa 4 au watano na wafahamu wana home studio zao.
Home studio. Dulla Makabila, Diamond, Harmonize, Marioo, Alikiba, Nandy.
Kwamba sasa hivi inabidi kwa wasanii wawe na home studio, yani in case any emergency mnaingia.
And in case msanii anapona kwamba I need a home studio, it's fine. Ukiona kwamba natakiwa kwenda studio kupata other things, ni sawa. Mbona wazungu kina Mariah Carey, kina Beyonce, kina Jay-Z, kina Drake, kina Chris Brown wana ma home studio yao. Alicia Keys ana home studio yake, lakini anapoamua kwamba nahitaji kwenda kwa producer fulani nipate vitu fulani, anachukua ile beat yake au kazi yake anampelekea msikilizishi.
Sasa huyu hapa anasema hivi, anasema bado wewe mkubwa, fungua yako Marekani huko kwenye store yako. Mwingine anasema ule msoto wa studio ulisaidia sana wasanii kujipima na kuwa na uhakika anachoenda kukifanya lazima kiwe babu kubwa. Sasa wewe jifikirishe, imefikia pahala Lukamba naye msanii. Sijajua amemaanisha nini, maana ameanza vizuri lakini mwanzo kavuruga. Tena Lukamba amfuata nini? Okay, mwingine anasema sio studio tu, kila msanii anaanza kuja na radio yake, anakuwa anajisikiliza mwenyewe. Haya, comment mnayo itafuta hii hapa. Watu wamehamia kwenye radio, yani wametoka kwenye studio mpaka kwenye radio. Mwingine anasema sasa unakuta siku hizi hadi yule wa Yesu Okay. Zinauka
Kuna kompyuta zingine ukizisoma utapasuka kichwa.
mashabiki.
Yaani ukisoma utapasuka kichwa. All in all, mimi niseme tu kuwa na home studio haimaanishi kwamba hutotoa kitu kizuri. Tris.
Sasa basi kuna hii comment ya mwenyewe ameijibu. Mimi nisome afu tuendelee.
Aha.
Huyu amesema hivi, sio hivyo tu, hata vipato kwa sisi maproducer vimepotea tofauti na mwanzo, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa maproducer na wanaamini kuwa home studio wamemaliza michakato yao. Roma akajibu. Sasa haijaishia hapo, madirector nao soon wajiangalie. Sasa hivi audio tunalichapa lyrics video na iPhone 13 tuondoke. Tuanzie hapa. Hiki kitu nimekipenda of course. Yani hapa ni producer, unajua huyu ni producer amecomment hapa.
Ndio producer amecomment, lakini ukisema kwamba vipato, Matrix, watu wenye vipaji wako wengi, umeelewa?
Vipato.
Umefanya kazi nzuri, umetoa kitu kizuri, msanii hawezi acha kukufanya nini, kukutafuta kufanya naye kazi. Sijui unaelewa? Ma feelings yule pale ameanza, si mimi nimemjua ma feelings, nilikuwa nasikia nyimbo za Yami, ndo nasikia ma feelings make it. Umeelewa? Tayari kashatafuta engo yake kwamba mimi naletewa kitu na kichapa vizuri kitoke. Umefanya vizuri, mwingine atakutafuta utafanya naye. Lakini ukifanya hoe hae, yani kwamba mimi mradi ni producer, mimi naweka tu beat, mambo mziki, sijui nafanya mastering nini, sijui nikimaliza chapa ilale.
Kwa hiyo sasa hivi hawa wenye studio zao watakuwa wanafanya kazi na wale ambao hawana home studio.
Yani sasa hivi hao wenye studio zao wapo kwenye njia ya kufanya mpambano. Hii ndo tunaita marketing mpambano. Yaani wapo kwenye field ya mpambano wa
Roma kaona nisimalize, kamalizia hadi na madirector wajiandae. iPhone 13 hizi watu wanashuti nazo, wanatengeneza nini? Lyrics. Alafu kwa hiyo sasa hivi bana naona
kwamba anamaanisha kwamba sasa hivi kuna Ralix alafu kuna kutumia iPhone macho matatu kushutia video.
yani
Hiyo na sasa mimi mfano Sina bajeti kubwa ya pesa ya kushutia, na nina mtu ambaye anaweza akatumia vizuri Adobe, ana uwezo wa kutumia kujua angle, kushuti vizuri na akafanya vizuri, na nimeona video labda imeenda mbele. Kwa nini nipoteze hela mimi kama sina bado, yani sina, si ni heri niendelee na iPhone ambayo inatoa vitu vizuri,
Sasa yani huyu hajaongelea hata wasanii wadogo.
hata kama ni mkubwa.
Umeiona nyimbo ilikuwa ni ya Darasa, of course, kwenye gari la nani, DJ huyu, DJ nani huyu?
Alibi.
Ile ngoma bwana, unaambiwa ile ilikuwa ni ngoma ya Darasa ile. I think ilishtiwa na simu.
Sasa ile alishutia nani? Sasa alishutia Anskana. Anskana ndo alishuti ile video. Umeelewa? Lakini kuna muda mwingine kuna zile vionjo, kwa sababu ile ilikuwa ni kionjo, si ndio? Cha kufanya warm up kwamba kuna kitu kinakuja. Nimeshutia simu kimekaa vizuri, kinapostiwa haraka. Lakini tukaona kwamba ikaja zikapigwa video hizi mbili ya nyimbo hii moja tofauti tofauti, na zote zilitumia kamera.
Moja. I say
Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anatumia simu kwa ajili ya kupandisha kitu haraka, kuleta kionjo. Kuna mwingine anaweza akatumia simu kutokana na budget. Mimi naona yani sasa hivi ni digital, kwa everything is fine.
okay bwana, sisi ndo mawazo yetu na maono yetu.
Mawazo yetu na maono yetu.
Sasa wewe ambaye unatutazama muda huu una nafasi ya kutuandikia hapo. Je, alichokiongea Roma Zimbabwe ni sawa au mtazamo wako nao unasemaje kuhusiana na hawa wasanii ambao wanamiliki home studio na vitu kama hivyo? Dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Ematris, nilikuwa na
German Gladness voice, the only person with a unique voice. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mimi, mtoto Uswahilini. Ai!